East Africa and Tanzania, as Simba is both a contest in success in local and international matches. Ndugu wanahabari, mkataba ambao tumeuingia na our official main sponsors ni mkataba ambao unaenda kuleta mapinduzi katika sekta ya michezo hapa Tanzania. Na kwa kipekee inaenda kuonesha utofauti na azma ya klabu yetu ya Simba katika kufikia malengo yake ya kuwa kilabu bora barani Afrika. Na mpaka sasa tumeweza kuweka rekodi hiyo, na ndiyo maana rekodi na takwimu mbalimbali za mpira Tanzania na Afrika zinaonyesha ni kwa kiasi gani Simba Sports Club imeweza kuwekeza na kuweza kuwavutia wawekezaji kutoka nje ya Tanzania. Tulianza katika uzinduzi wetu wa kukaribisha official kit suppliers, na mmeona tuliweza pia kufanya collaborative efforts kuwakaribisha wawekezaji zaidi katika brandi ya Diadora, na sasa tunapopata partnership ya kimataifa ama chapa ya kimataifa katika udhamini, sisi kama klabu tunaona ni maendeleo na hatua kubwa ambayo tumeipiga. Makofi tafadhali kwa Simba Sports Club. Na kwa kipekee udhamini huu ambao thamani yake ni bilioni 20 na utakaokuwa wa miaka mitatu umeonyesha ni kwa kiasi gani Simba Sports Club imedhamiria kuleta mabadiliko sio tu katika suala la ushiriki wake katika michezo ya kimataifa bali katika uwekezaji. And this portfolio not only allows us as partners to venture into collaborative fan engagement that we have and also leverage on the new diversification that we have, given the fact that Simba Sports Club has a bigger fan base across Tanzania, Africa, and globally. Having said that, allow me to officially welcome you and officiate the beginning of this official event. Ahmed, umenipata? Nimemaliza na kukaribisha ili tuweze kuendelea. Tunawashukuru sana. Asanteni sana.
Asante sana mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Hii ni kusema sasa mdhamini mkuu mpya wa klabu ya Simba kwa miaka mitatu ijayo ni Betway. Huyo ndiyo bosi wetu mpya, na fungu ambalo ameliweka ni bilioni 20 kwa muda wa miaka mitatu. Baadaye tutapata nafasi ya kuangalia namna ambavyo mdhamini mkuu wa klabu ya Simba wamekuwa wakiongeza thamani ya klabu yetu siku hadi siku. Makofi tafadhali kwa Betway. Baada ya wasilisho hilo la mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, sasa utaratibu wetu ni tofauti kidogo. Tutakwenda kwa mtindo wa maswali. Kwa hiyo wahusika hapa mbele akiwemo Bwana Jason pamoja na Mr. Jimmy, tutawauliza maswali kutoka kwao, tutapata majibu, na baada hapo mambo mengine yataendelea. Lakini vile vile kwa mwakilishi wa mwenyekiti wa klabu ya Simba ndugu Salim Abdallah, vile vile na yeye tutamuuliza maswali machache juu ya udhamini huo, na baada hapo tutakwenda kupata maneno kutoka kwa mgeni rasmi na shughuli yetu itakuwa imeishia hapo. So now we are heading to the question and answer, and I would like to pose my question to Mr. Jimmy. Hope you are okay, eh? And you are ready. Start with Mr. Jimmy, huh? Good. So, Mr. Jimmy, mnafikiri nakitafuta? Ni kwa namna gani Betway ni Mswahili?
Ni kwa namna gani Betway mmejiandaa kupokea wateja wapya ambao sisi tunaamini kwa ukubwa wa Simba Sports Club na udhamini huu ambao tumeutangaza hii leo, tunaamini ya kwamba utawaletea wateja wengi na wateja wapya. Tunataka kufahamu capacity yenu Betway ya kuweza kuwa accommodate wateja wote wapya ambao watajiunga na Betway hii leo na kupata huduma kama ambavyo wanategemea.